Ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 5 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, ambaye nitakusomea habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo, na anayerusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yatoa shilingi bilioni 100 kushusha bei mafuta, lakini mvutano uliodumu muda mrefu wapata ufumbuzi. Pemba watakiwa kuongeza kasi utekelezaji anwani za makazi. Habari zipo katika ukurasa wa 4 na wa 3. Lakini Rais Samia ziarani nchini Uganda, ukurasa wa 4. Biden asaini sheria ya kukodisha vifaa vya ulinzi kwa Ukraine. Habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Sungusungu kudhibiti wanaotorosha tumbaku, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Niamea katika gazeti Uhuru ukweli, Rais Samia Museveni wafungua fursa za kiuchumi na kibiashara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. TRA yatoa siku 30 kwa waliotekeleza bidhaa maeneo ya forodha, ukurasa wa 30. Pengine panasema serikali yatangaza nafuu bei mafuta, ukurasa wa tatu. Lakini wanafunzi 205,893 kunufaika mikopo elimu ya juu. Habari pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Katika gazeti Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Samia Museveni waahidi kuimarisha ushirikiano, ukurasa wa 5. Lakini wizara ya elimu yaomba kuidhinishwa trilioni 140, trilioni 1.49. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Mwelekeo mpya bei ya mafuta, serikali yachukua hatua 9 kuhakikisha inadhibiti kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ruksa kampuni kuagiza mafuta, Samia haridhia bilioni 100 kupunguza makali ya bei, lakini serikali yaanzisha mfuko kuhimili bei. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Samia Museveni watoa maagizo kukuza biashara, ukurasa wa 2 pia. Lakini sera ya mitaala ufundi vipaumbele bajeti ya elimu, ukurasa wa 2. Na pia taka ubunifu maslahi bora TSN. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa 3. NMB kukopesha bilioni 200 elimu ya juu. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa 3 pia katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, uamuzi mgumu, serikali yaingiza bilioni 100 kunusuru makali mafuta, lakini Museveni ampa Samia mbinu kudhibiti. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mgogoro wa KKT Konde wahamishiwa mahakamani, ukurasa wa 3. Lakini neema tele sekta ya elimu 2022-2023, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini bunge laagiza mapitio vigezo mikopo ya elimu, habari pia katika ukurasa 4 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Katika kurasa za mbele nimeweza na gazeti Mwananchi Tanzania, Profesa Mkenda ataja mambo 7 yakijikita kufanya mageuzi elimu. Lakini sababu mkurugenzi Vodacom kujiuzulu, soko la makaa ya mawe lafunguka, lakini Zitto aumizwa kuitwa msaliti na kilio kimesikika. Serikali yatoa mwanga nafuu bei ya mafuta shilingi bilioni 100 kupoza makali. Lakini wadau wapongeza wakati wakitaka hatua za kudumu Mei na kufunga mkanda. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5. Ni uamuzi wa kihistoria. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia atangaza fursa kwa wawekezaji, ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Ukijipatia nakala hizi, basi unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, au unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mvutano Yanga Simba ya badili gia angani, lakini DTB FC yakubali ugumu ligi ya Championship.
Kwa habari zaidi basi unaweza kujipatia nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima katika kurasa za michezo, kumradhi, gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani, Simba ya lamba milioni 50 kombe la shirikisho, lakini matokeo michezo mitatu ya wahuzunisha wanayanga, Manara awatuliza. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Nimekaa katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nabi aomba radhi, lakini Azam ina hali mbaya na Simba ya hapa kulipa kisasi kwa Kagera. Ujipatie nakala yako hii ya Habari Leo, utaweza kusoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Nipashe mwanga wa jamii, wakala aiachia Simba kuamua hatima Pablo, lakini Nabi yamtetea Mayele penalty. Kwa habari zaidi basi unaweza kujipatia nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Katika kurasa za michezo na burudani, nimalize na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani. Pablo asema kila mtu ashinde zake, atoa mikakati, vigogo ampa masharti, lakini kisa Mayele mastaa Yanga waonywa, Nabi ang'aka awarudisha kambini, kocha Kagera naye apiga simu. Habari nyingine hapa inasema hao kinakiza waivimbia Simba Sports Club. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kwa kusoma habari kamili basi jipatie nakala hizi, lakini pia nikukumbushe unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.